KTN, Nairobi.
Sakata mamilioni ya fedha za CHAN sasa inachukua mkondo mpya, huku rais wa shirikisho la soka hapa nchini ambaye aliondolewa madarakani hapo jana, Hussein Mohamed, akijitokeza hadharani na kupinga vikali madai ya kusimamishwa kwake kazi, akisema hatua hiyo haina msingi wowote wa katiba, huku akikanusha tuhuma zote za ufisadi. Hussein anasisitiza kuwa hakuna fedha zilizopotea na kwamba FKF haikuhusika moja kwa moja katika mpango wa bima uliogharimu shilingi milioni 42 kwenye mashindano ya kombe la CHAN. Haya yanajiri siku chache tu baada ya KTN na gazeti la The Standard kufichua sakata hiyo iliyotikisa uongozi wa soka hapa nchini. Mwanahabari Haman Kamariki anaarifu zaidi.
When you fight corruption, it fights back. I was clear that I shall not tolerate mediocrity and corruption at the Federation.
Hussein.
Kauli hiyo kupitia taarifa yake Rais wa FKF Hussein Mohamed ya kutupilia mbali uamuzi wa kamati ya FKF kumwondoa bandarini inazidi kupandisha joto ndani ya jumba la soka la Kandanda House. Hussein amepinga hatua hiyo iliyolenga kutoa nafasi kwa uchunguzi kufanyika, akisema mkutano huo haukufuata sheria na ni kinyume na utaratibu wa katiba ya FKF.
I am also aware that there are plans to run a sustained smear campaign against me and the Federation in an attempt to collapse the institution and taint my reputation. The purported meeting held on the 24th April was not convened, if it happened, in accordance, because I've not received any formal communication in regards to the same, in accordance with the FKF Constitution 2017, and is therefore irregular and unlawful and unconstitutional. Consequently, any so-called decisions to suspend or to remove any FKF member arising from that sitting is automatically null and void.
Hussein aliongeza kuwa hakuna hela zozote ambazo zimepotea kutoka kwa shirikisho hilo, huku akisema sakata hiyo ya shilingi milioni 42 za bima sio ya kweli ila ni njama ya kumuinda.
The required insurance cover for CHAN 2025 was procured by CAF, not myself, and was duly secured and maintained throughout the tournament. Contrary to the malicious reports, FKF did not transfer or pay any money to any insurance company for CHAN competitions. And I can challenge anybody to provide any evidence that FKF actually paid money to an insurance company. We never did. Those reports are fictitious and outrightly malicious.
Hapa KTN tuliweka wazi kile kilichoonekana kuwa dosari kubwa katika usimamizi wa fedha za CHAN, huku shilingi milioni 42 zikisemekana kuhamishiwa kwa akaunti ya kampuni ambayo stakabadhi zinaonyesha haikuwa imesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Na siku moja tu baada ya taarifa hiyo, kamati ya FKF ikafanya kikao na kumtema rais huyo, huku akimteua McDonald Mariga kuchukua nafasi hiyo kwa muda wakati uchunguzi unapoendeshwa. Akizungumza na wanahabari hapa jijini Nairobi, Mariga amesema yupo tayari kuchukua mikoba ya uongozi, huku akitaka serikali kufanya uchunguzi wa haraka ili kuchukulia hatua wale waliohusika katika sakata hiyo.
The NEC wishes to inform the public that decisive measures will be undertaken to safeguard the integrity of the Football Kenya Federation. These concerns include allegation of financial impropriety, loss of public funds, and breaches of procurement and financial management laws. In this regard, key officials have stepped aside to allow for independent investigations and comprehensive forensic audit by relevant bodies.
Huku pande mbili zikivutana hadharani, kinachosalia ni kusubiri na kuona iwapo idara ya uchunguzi itachukua hatua kuchunguza na kuwachukulia wahusika hatua, huku Kenya ikitarajia kuandaa michezo hiyo ya CHAN pamoja na Tanzania na Uganda. Haman Kamariki, KTN.
Viongozi wa upinzani ama muungano wa upinzani wakiongozwa na kinara wa DCP Rigathi Gachagua.